Imeripotiwa kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin amemzawadia Rais wa Korea Kim Jong Un zawadi ya farasi maalumu 24, ambao farasi hawa wanajulikana kwa jina la Orlov, ambao ni farasi maalum kabisa, farasi wa mbegu, yani ni farasi maalum ambao ni pure bred, yani wale farasi kizazi halisi kwa ajili ya mbegu, ambao 19 kati yao farasi walikuwa ni madume ambayo hayajahasiwa, alafu katika hao watano walikuwa ni farasi wa kike, na hawa ambao hawajahasiwa, kama nilivyosema, lengo hapa la North Korea imekuwa ni kuendeleza kizazi, lakini imeripotiwa zaidi kwamba na baadhi ya vyombo vya habari vya Korea Kusini, majirani zao, mahasimu wao, pamoja na The Times na vyombo vingine, lakini imeripotiwa kwamba farasi hawa ni mabadilishano maalum kati ya Urusi pamoja na North Korea ya silaha na farasi, ambapo wao Urusi wameweza kutoa farasi hao maalum wa Orlov, lakini North Korea wenyewe watawapa silaha zile au risasi mzinga kwa ajili ya vita vyao huko nchini Ukraine, ambapo sasa hii sio mara ya kwanza ambao North Korea amekuwa akichukua farasi hao kutoka kwa Urusi, amekuwa akichukua mara kwa mara, ambapo unaweza ukashangaa na kujiuliza farasi wana umuhimu gani au kwa nini achukue farasi hao. Wana umuhimu mkubwa sana kimamlaka kwa utawala wa Kim Jong Un wao kama wao, na ameshaonekana mara kadhaa akiwa amewapanda farasi hao. Lakini mbali na hivyo pia farasi hawa inaaminika farasi kwa anayempanda farasi huyo ni kamanda au anatakiwa ni alama ya utawala. Kwa hiyo farasi hawa wananunuliwa pia wanakuwa hapo kwa kijeshi, ni kiutamaduni zaidi. North Korea wana utamaduni wa kuwa na farasi na kupenda farasi ambao wanakuwa ni mbegu nzuri na mbegu bora. Ndio maana kumekuwepo kuna deal kama hii au kuna mabadilishano au biashara ambayo imeweza kufanyika kama hii. Lakini farasi hawa Orlov ambao wameweza kupelekwa huko nchini North Korea ni farasi ambao wamebadilishana kati ya mataifa haya kwenye eneo la mpaka. Urusi na North Korea zina mpaka ambao ni mpaka ni mwembamba sana, yani ni kilomita chache sana zimepakana. Kwa hiyo huko ndiko inavyosemekana farasi hawa waliweza kupitishiwa na kuweza kuwa wamepelekwa huko nchini North Korea.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.